Asante sana mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja, lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi? Niandikie katika sehemu ya maoni hapa chini, nitakuwa napitia ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kuvamiwa ghafla, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani ni kivipi amevamiwa na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa na kurushwa chini ya gari. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amevamiwa na mbunge wa chama cha ODM, na huyu sio mwingine ila tu ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kitutu Masaba katika kaunti ile ya Nyamira, Cliff Gisairo. Ameweza kumvamia Raila Odinga kwa kutaka kuondoa hazina ya CDF mikononi mwa wabunge, jambo ambalo amesema ni kinyume na haelewi masikini ni shida zipi ambazo wanapitia, kwa sababu hazina hii imekuwa ikitoa usaidizi mkubwa kwa familia masikini, haswa kupeleka watoto shule ili kusoma na kutengeneza maisha yao katika siku zijazo. Naomba kuweka sauti ya mbunge huyu wa chama cha ODM vile ameweza kumshambulia na kumvamia Raila Odinga, kisha baada nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing. Kuna kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tutakalo kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tusikize sauti ya mbunge wa chama cha ODM ambaye amemgeukia Raila Odinga na kumvamia, anaitwa Cliff Gisairo. Tumsikize.
Mimi baba yangu alikuwa watchman, leo niko hapa kama mbunge kwa sababu ya elimu, na ndio maana Babu Owino anataka watoto wa maskini kesho wasimama hapa kama wajumbe, lakini tunaona watu ambao wana uwezo wanapiga CDF kwamba hiyo ni pesa ya Babu Owino ameweka mfukoni, lakini ukiwauliza mara ya ngapi walisaidia mtoto maskini kwenda shule, wanakuambia hawajaiona mtoto maskini. Wale wote ambao wanapinga CDF inafaa wakuje kwa makanisa mahali watoto maskini wako, wawaulize umuhimu wa CDF. Huo ndio utapeli ambao tunafaa kukemea. Hatuwezi tumia madhabahu kutafuta kura, alafu tukienda pale nje tunawatukana wale waumini. Na hii basari ndiyo ambayo inasaidia watoto wengi Kenya kupata elimu.
Sauti hiyo ni ya mbunge ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM ambaye ni Cliff Gisairo. Amesema ya kwamba ama amepinga pendekezo la kuondoa hazina ya CDF kukaa mikononi mwa wabunge, na amedai kwamba wale ambao wanapendekeza hazina hii iweze kung'olewa kwa wabunge ama iondolewe na kutupiliwa mbali hawaelewi shida za maskini. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Cliff Gisairo's sentiments, but politically. Matamshi ya mbunge huyu yanamaanisha nini? Kwa sababu yeye ni mwana ODM na anapinga Raila Odinga kwa sababu yeye ndiye ako na hilo pendekezo. Point number 1, Gisairo has dumped Raila Odinga politically. Vile anazungumza, huyu ameondoka katika chama cha ODM. Ameondokea Raila Odinga kwa sababu ikiwa unataka kuleta makasiriko kwa wabunge, ondoa hazina ya CDF ambayo wamekuwa wakitumia kwa muda mrefu kuleta maendeleo, kufadhili elimu kwa wanafunzi kupitia pasari. Ikumbuke kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ndiye alileta hili pendekezo kwamba kazi ya wabunge ni tofauti na sio kusimamia hela zile ambazo ni za hazina ya ustawi maeneo bunge CDF, na Raila Odinga akapendekeza kwamba CDF ing'olewe mikononi mwa wabunge, hizo hela Zitumwe katika serikali za ugatuzi. Tusikize what Raila Odinga had proposed before.
National government. I said that this CDF must go. It must go, must go. That money should come to the counties and the counties should use them to implement those projects. How do you oversight when you yourself are actually implementing? Members of Parliament, Your Excellency, have no business concerning roads. The role of a member of Parliament is clearly stated: representation, legislation, and oversight.
Umesikiza vile Raila Odinga alikuwa anapendekeza. Namba 2, matamshi ya mwana ODM huyu ambaye ni mbunge yanamaanisha nini? Namba 2, he is not supporting the so-called broad-based government. Tangu Raila Odinga aingie katika serikali hakufanikisha shughuli zake ama hakufanikiwa kisiasa kuenda na wana ODM wote katika serikali jumuishi. Ikumbukwe kwamba Raila Odinga na Rais William Ruto waliweza kutia sahihi katika mkataba ule wa maelewano na kufanya kazi pamoja kati ya UDA na chama cha ODM. Lakini wakati tunafuatilia siasa na kuchanganua kwa undani, kuna baadhi ya wana ODM wale ambao hawataki kusikia jambo la serikali jumuishi, akiwemo Cliff Gisairo, Babu Owino na wengine, hata katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ni Edwin Sifuna. Kuna baadhi ya wale ambao hawapendi serikali jumuishi. Kwa hivyo mbunge huyu anapozungumza haungi mkono serikali jumuishi kwa sababu tangu serikali jumuishi iundwe, the so-called broad-based government, tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika uongozi wa chama cha ODM na uongozi uliopo mamlakani sasa hivi. Ndiyo maana huenda vile tunatazama Cliff Gisairo aunge mkono yule ambaye alikuwa waziri katika serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni Dr. Fred Matiang'i, kwa sababu naye anawania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ikumbukwe kwamba Cliff Gisairo ameonyesha ishara kwamba huenda atamuunga mkono Dr. Fred Matiang'i. Ndio maana sasa hawapendi ama mienendo ya kisiasa ya Raila Odinga. Huenda baadhi ya wana ODM kutoka eneo la Gusii kujiondoa ili kuunga mkono mtoto wao ambaye ni Dr. Fred Matiang'i. Lakini kuna swali ambalo ningependa kuuliza kabla nitamatishe. Je, unaunga mkono hazina ya ustawi maeneo bunge CDF ing'olewe kutoka mikononi mwa wabunge? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed by our super being who lives in heaven. Bye bye for now.